Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Penda niende nikazungumze ujumbe huu ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na ujumbe huu ambayo Mungu amenipa juu ya serikali wa Tanzania na rais wa Tanzania. Sikia ujumbe huu. Swala la kufunga kanisa la Ufufuo na Uzima au maarufu kanisa la Askofu Josephat Gwajima, hiyo ni vita ambao mmetangaza na Mungu. Mmetangaza vita yenu na Mungu, na hakuna atakayeweza kumshinda Mungu. Mnapopigana na Mungu hakuna atakayeweza kumshinda Mungu. Herode alijaribu kuzima kanisa na kutaka kuzuia watu wasihubiri habari za Yesu, lakini alishindwa. Leo ni watu wangapi? Mamilioni ya watu, malaki ya watu, maelfu ya watu umewafungia watu wasiwe na amani ya kuabudu Mungu wao. Unafikiri hiyo ni vita ya kawaida? Hiyo ni vita ambao mnapigana na Mungu, na hao watu watamlilia Mungu wao. Haitakuwa salama juu yako rais, na haitakuwa salama na juu ya serikali yako ambao mnahusika na hilo jambo la kutesa kanisa. Kama Askofu Josephat Gwajima alikaa amekosea, mngedili naye, lakini mngeacha kanisa, msingeingilia kanisa. Maana watu wako wengi, mamilioni ya watu, makanisa 2000 kufunga, watu hawana amani ya kuabudu Mungu wao kwa huru, wanakimbia kimbia. Kitabu ile cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Herode alipomuua Yakobo, wakamweka Petro ndani, wakazani hapo wameisha maliza kusima Injili, lakini kanisa walipoomba kwa bidii, Petro aliachiwa akatoka gerezani. Kilichofuata hapo, Herode alipokimbia akaondoka, akaona hasira. Wakati anatoa hotuba, watu walimsifu, wakaona vile kama ni Mungu, lakini kilichomkuta Herode, alikufa mbele ya umati. Na ndiyo kitu ambayo kinaendelea sasa hivi juu ya taifa la Tanzania. Watu wanafiki wanakusifu, wanakusifu, wanakusifu kwa yale mabaya ambayo yanafanyika ndani ya taifa la Tanzania. Lakini kitakachofuata, Mungu mwenyewe atashughulika, maana hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Yaani hapo hampigani na Wakristo, hapo mnapigana na Mungu. Hampigani hapo na Askofu Josephat Gwajima au na hilo kanisa lao lote hapo la Ufufuo na Uzima. Mnapigana na Mungu, kwa sababu wale watu wanaendelea kumlilia Mungu wao. Kwa hiyo Mungu lazima atajibu. Kwa hiyo nimesikia siku ya leo nizungumze ujumbe huu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sikia ujumbe huu. Sikia ujumbe huu. Hicho ulichokifanya na jeshi la polisi, vyombo vyote vya dola mnaohusika na hiyo, acheni hiyo, sababu hapo mnatangaza vita kati ya ninyi na Mungu, na hamtakuwa salama, kwa sababu siku zote Mungu ndiye mshindi, na mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana ainena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen.